Naitwa Paul Benaya. Mimi ni mhubiri pale Thika, Thika Town, opposite Thika Primary, pale Action Center. Niko hapa tena kukuletea neno la Bwana, na ni mfululizo wa mahubiri yangu ambao nimekuwa nikikunenea kuhusu mchanga na kuhusu kifo. Na leo nataka tuangalie aina saba za agano ya mchanga na agano ya kifo. Aina saba, aina za mchanga na aina za kifo. Na hizi ni agano ambazo huanga zinaleta maafa kwa maisha yetu. Ninapokuletea mahubiri ya siku hii ya leo, nimekuelezea mara tena, naitwa Paul Benaya, kanisa letu liko pale Thika Town, pale Action opposite Thika Primary, na kuna kanisa letu pale BAT opposite Kenyatta Secondary la Apostle James Kilonzo, ambaye next week utamwona kwa hii TV ya Safina. Na pia tuko na kanisa yetu ya pale Athi River ya Reverend Steve Wanjara, ambaye kuanzia wiki hii utamwona pia kwa hii Safina TV. Utaanza kumwangalia kuanzia pale Saturday, kipindi chake kitakuwa hewani, na pia watakuwa wanaleta vipindi vyao kwa Safina TV. Kwa hivyo kila wakati wewe unafungulia Safina TV ili kupata neema na neno la Bwana. Now nitaanzia na agano la kwanza ambalo ni agano la damu. Agano la damu. Kuna maagano yale ambayo inawekwa kupitia damu, na haya maagano aliyeianzisha ni Mungu mwenyewe. Na agano la damu ndio lilikuja likatuokoa. Wokovu wetu ulikuja kupitia agano ya damu. Na wakati Adamu alifanya makosa wakiwa na Eve, makosa yao iliondolewa kwa sababu ya agano ya damu. Hakuna ondoleo la dhambi bila agano ya damu. Now, wakati Adam na Hawa walifanya makosa, makosa ya kwanza iliwalazimu mchanga ulaaniwe. Na ndio tuliona ya kwamba mchanga ndio ulilaaniwa wala sio Adam. Maana kile Mungu ameumba hawezi kukilaani. Mungu aliumba Adam na akaona ni mzuri. Kwa hivyo wakati ilifika kwa Adam, Adam hakulaaniwa, nyoka ililaaniwa. Tuliona katika kitabu cha Mwanzo na tulisoma hayo maandiko. Mungu akaachilia laana kwa nyoka, akasoma, ewe nyoka umelaaniwa na utakuwa ukitembea na kula mavumbi. Na tukaona baada ya nyoka kulaaniwa ikafanywa kula mavumbi, naye binadamu ameumbwa kwa mavumbi. Na tukaona ya kwamba binadamu yoyote ni chakula ya shetani unless uoshwe na damu ya Kristo Yesu ili shetani asikukaribie, kwa sababu wewe ni mavumbi na umeumbwa na mavumbi, na shetani aliambiwa haya anakula mavumbi. Kwa hivyo wewe ni kitoweo na chakula, vitamin ya shetani. Kwa hivyo kama hujaokoka wewe ni chakula ya shetani kila siku. Na kwa hivyo ili uondolewe katika maafa ya shetani, kubali damu ya Kristo Yesu, ingia kwenye agano ya damu ya Kristo Yesu. Na kwa hivyo wakati ilifika kwa Hawa, Hawa aliadhibiwa, hakulaaniwa. Hawa hakulaaniwa, aliadhibiwa, akaambiwa tapata watoto kwa uchungu. Ilipofika kwa Adam, Adam aliambiwa hivi, mchanga umelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hivyo ardhi ikalaaniwa kwa sababu ya Adam, na akaambiwa ardhi itakusalia misongoma, ukiilima itakusalia misongoma. Naye Mungu akachukua mwanakondoo, sacrifice ya kwanza, sadaka ya kwanza ya damu, agano ya damu ya kwanza ilifanywa na Mungu mwenyewe. Akachukua mnyama akamchinja, akafunika Adamu na Hawa na ngozi ya yule mnyama. Kisha baada ya hapo akaweka agano ya damu. Na ndio unamuona Kristo Yesu, Mungu alimtoa ili akuje amwage damu yake ili sisi tuingie kwenye agano jipya, agano la damu ya Kristo Yesu. Now, wakati tuko katika ulimwengu huu na unamwaga damu yoyote ile, inakuingizanga kwa agano. Kwa mfano, wale watu ambao wanaendaga sherehe za kinyumbani, alafu mnachinja mbuzi na sio ya kukula, Ni agano ya damu. Munachinja busi kwa sababu pengine kuna ugonjwa, munachinja busi kwa sababu kuna kitu mnataka kufanya. Damu ya yule mnyama munaingia kwenye ile agano, na ndio unakutanga kuna watu hawaerefukangi na kuna watu wanakuaga na ujinga fulani. Kwa nini? Wanapokula nyama, wanapomwaga damu ile ya yule mnyama, roho ama agano ya ile mtu inaingia ndani yake, na ndio unakuta kuna watu wanakuanga katika nyuma kimaendeleo. Kwa nini? Waliingia kwenye agano ya damu. Na utakapona kwenyu hamsongi, angalia kama kuna damu iliyomwagika. Kwa mfano, mnaweza kuingia kwa agano ya damu kupitia ng'ombe, kupitia busi, kupitia kuku. Na ndio unaona ya kwamba mganga hawezi kukufanyia uganga bila akuitisha. Lazima akuitishe kuku. Mganga wa ukweli lazima akuitishe kuku. Wazee wa kiukoo ili wafanye matambiko lazima wafanye agano la kumwaga damu. Ile damu, na ndio unaona ukiendelea kwenda kwa mganga sana, ile roho ya ule mnyama inawekwa ndani yako, na ndio uwaga unashindwa, mganga anawezaje kuweka kuku ndani ya mtu? Ni kwa sababu alitumia damu ya kuku ili kufanya ule uganga. Kumaanisha aje? Damu inaingishanga mtu kwa agano, na wakati wowote unapoona kuna mtiririko wa damu, ujue kuna agano. Agano ingine tunaigizaga ni wakati unapojipata umemwaga damu ya mtu. Ukimwaga damu ya mtu umeingia kwenye agano. Kwa hivyo ni makosa sana, na wakati wa mwingine nilikufundisha baka kupiga mtu baka atoke na damu, ikianguka kwa mchanga, uhusiano wa damu na mchanga ni hatari, na ni hatari namna hii. Wakati damu ya Kristo Yesu ilimwagika kwa mchanga, tuliokoka, tukaingia katika wokovu. Na wakati damu ya mtu mwingine kupitia wewe inapoanguka kwa mchanga, inakuletea madhara, na ndio unajipataka na accident nyingi, maana kuna damu uliyomwaga ikakuwekea agano. Na tukaona ya kwamba unapoenda ukiwa mwanamke unaanza kuafya mimba, una abort, damu ile inapomwagika, hata kama ulimwaga kwa choo, inakuingiza katika agano baya sana. Na siku moja miaka kadhaa iliyopita, tukiwa mahali panaitwa Kisaju, mwanadada mmoja hangeenda kwa choo ya shimo, maana kila akienda alikuwa anasikia sauti ya watoto ikilia. Akienda tu kujisaidia, akiwa nusu uchi anatoroka, kwa sababu anasikia watoto wakilia kwa choo ndani. Kumbe huyu mwanadada alikuwa amefanya abortion mara 7, na wale watoto walikuwa na warusha ndani ya choo, na ni choo tofauti tofauti. Yeye alikuwa ametoka sehemu ya Nanyuki na sasa ako Isinya, lakini unakuta kila choo hata akienda wapi, hata wakati mwingine alihamia akaenda Tanzania, anasikia tu ile sauti. Sasa alisumbuka tena mpaka wakati tulipatana tukaomba na yeye, nikafuja maagano ya damu kati yake na wale watoto aliowaua na zile damu alizomwaga. Now hizo ni agano unaingiaga bila kujua. Unaingia kwa agano bila kujua, na kumbe ni agano ambalo umejiingiza bila kujua. Katika kitabu cha Isaia 28 verses 15, kitabu cha Isaia 28 na mstari wa 15, maandiko inaongea kuhusu agano la kaburi. Agano la kaburi. Na agano la kaburi ni wakati mnaenda makumbusho pale kaburini. Mtu aliyekufa mnaenda makumbusho yake. Na ndio unaonaga Kenya, na unisikize, August lazima watu wakufe, na wanakufaga watu mashuhuri. Kwa nini August lazima watu wakufe na watu wakubwa wakubwa? Maana tunaendaga kwa makumbusho ya kaburi, tunaendaga kwa magano ya kaburi ya mzee mwashirisi wa taifa. Kwa hivyo every August Kenya, kila mwezi wa 8 Kenya, lazima kuwe na mlipuko wa bomu, lazima watu wakubwa wakubwa wakufe, lazima kuwe na kifo Kenya. Kwa nini? Kuna agano tunawekanga la kaburi. Na haya maandiko tunaenda kuyasoma katika kitabu cha Isaia 28 na mstari wake wa 15, tuone agano la kaburi venye linakuanga. Kitabu cha Isaia. Na ili agano la kaburi ni hatari sana, sio venye unavyofikiria, lakini nikilifundisha kiundani utakuja kuelewa. Kitabu cha Isaia 28 na mstari wa 15. Na nitashikanisha kwa sababu ya haya mafundisho, nitashikanisha agano la kaburi, agano la kusimu sikiwa pamoja, na pia agano la kifo. Hizo zote nitasiunganisha pamoja, agano ya kaburi, agano ya kusimu na agano ya kifo. Kitabu ni Isaia 28 mstari wake wa 15. Kwa sababu mumesema tumefanya agano na mauti, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kusimu. Maana tumeweka agano na mauti, tumeweka agano na kusimu. Kwa hivyo kuna venye bila wewe kujua unaingia kwenye agano la mauti, unaingia kwenye agano la kusimu. Unaingiaje? Wakati kuna sherehe ya mazishi, huwaga tunaambiwa aje? Toa mshumari leo, maana leo mazishi ni hapa, kesho ni kwako. Na anayeongoza chairman wa mazishi anasema sema amen. Wewe unasema amen. Ama ni pastor anahubiri kwa maombolezi, ama ni pastor bishop anafanya mazishi kwa hapo kwenyu, anasema hii hema iko hapa kwa Mama Jane, kesho yake iko kwa Mama John. Mnaambiwa sema amen. Unaingia kwa agano ya mauti, unaingia kwa agano ya kifo, unaingia kwa agano ya kaburi. Unaambiwa leo hii tunamsika huyu, kesho ni wewe. Sema amen. Unasema amen. Unaingia kwenye agano ya mauti, unaingia kwenye agano ya kifo. Now hapa katika kitabu cha Isaia 28 na mstari wa 15, maandiko inasema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kusimu, pigo lifurikalo halitatupita. Yani unachukua kifo, unachukua kaburi, unaanza kujilinda nayo. Na nimeshaiona watu wengi wakienda kulilia kwa kaburi ya mama yao. Wacha kulilia kwenye kaburi ya mama yako kwa sababu ya uchungu. Hawezi kukusaidia, alikufa na akaondoka na akaenda. Hawezi kukusaidia, yeye alienda. Anayeweza kukusaidia ni yule aliyekufa na akafufuka, na jina lake ni Kristo mwana wa Mungu, ambaye alifuja agano ya kifo, agano ya kaburi na agano ya kusimu. Maagano ingine ni ya kukuharibia. Ate kila mwaka unaitishwa giribiri, ate mnaenda kulimia msalaba wa babu yenyu, mnaenda kukula nyumbani kwa sababu ya mauti ya babu yako. Sasa sikiza, unapotoa zile giribiri ni kujiingiza kwenye agano ya kifo, na wewe kwako kifo kitatawala. Kwa nini? Umejiingiza kwenye agano la kaburi. Na ndio unakona kwenyu mmesikana. Kama kwenyu mmesikana mwaka moja mara tatu mara nne, ujue kwenyu kuna agano ya kaburi, ujue kwenyu kuna agano ya mauti. Tuendelee mstari wa 16. Wacha niruke mpaka 18 kwa sababu ya wakati. Na agano lenu mlilo agana na mauti litabatilika, tena mapatano yenyu mliopatana na kusimu haitasimama. Kumaanisha unaweza kuharibu agano la kifo, unaweza kuharibu agano la mauti, una uwezo wa kuharibu agano la kaburi. Kwa nini? Inawezekana walioweka agano la kaburi sio wewe, liliwekwa na wazazi wako. Wewe ulikuta wazazi wako wanalimia na kupalilia kaburi la babu, na wewe ukafuatilia, ukakuta kila mwaka mnataka kucelebrate ama kusherehekea kifo ya your grandmother or your grandfather ama baba yenyu, na wewe ukaifuatilia, ijapokuwa wewe haukuhusika, bali unaendelesha. Kimaandiko una uwezo wa kukata ule uhusiano wa kuondoa kifo kwenyu. Maagano iliyowekwa na kaburi, maagano iliyowekwa na kusimu, maagano iliyowekwa na kifo. Maandiko inasema ile agano unaweza kuliondoa, maana maandiko inasema na agano mlilo agana na mauti litabatilika. Kubatilika ni kusema litaharibika, tena mapatano yenyu mliopatana na kusimu haitasimama. Kumaanisha mahali uliunganishwa na kusimu, mahali uliunganishwa na kaburi, pana uwezo ndani ya Kristo Yesu Kuharibu lile agano. Nataka nikuonyeshe namna hii. Kuna watu wanachukua nguo za mtu wanaenda wanaweka kwa kaburi, ama wanachukua nguo zako wanaenda wanaweka kwa jeneza, wanasema wamekuzika, na utakufa tu, maana wale wamekuingisha kwenye agano la kifo. Ili uondoke kwenye lile agano la kifo, unahitaji kuelewa agano la kifo linaondoleangwa aje. Njia moja ya kuepukana na agano la kifo ni kutosherehekea kifo. Don't celebrate death. Usijihusishe na mahali panahusishwa na kifo. Unakuta mtu anakosa kutoa tithe kanisani, anaenda kutoa mshumari mahali ya mtu amekufa. Hapo unatoa giribiri kanisani, unaleta 50. Ni kama kanisa ni polisi. Polisi ndio wako na ruhusa ya kupewa fije, lakini kanisani leta sadaka nzuri. Wacha kuona kana kwamba kwenda kuzika mtu ni jambo la maana sana kuliko kusimama na kazi ya Mungu. Unakuta mtu anaweza kulipia mazishi kwa TV itangazwe 20,000, na kipindi kama hiki ya giri 6 giri 8 hawezi kulipia, kumaanisha unajiingiza kwa agano ya kifo, agano ya kaburi. Sasa kuna mtu anasema, Benaya, unasema watu tusizike, unasema tusisapoti watu. Hata jana nilikuwa kwa maombolezi na nikatoa pesa, lakini hiyo haiwezi kuwa ni maagano nimeingia. Nimeenda kulia na wale wanalia, nimeenda kuomboleza na wanaoomboleza, lakini isiwe zile pesa ni za maagano, isiwe wewe kwenda mazishi ni maagano, maana yale maagano utaifuata. Ati tukuje mazishi kwenyu ndio na sisi kwetu tukikufa na sasa unaona mimi sina shida na mazishi na sina, angalia, unakutaga mtu anashindwa kulipa nyumba 5,000, lakini ukikufa anakununulia jeneza ya uniambie hiyo ni maagano ni aina gani? Baba yako anakuitisha, na hii nimeshairudia tena, babako mzazi anakuitisha kabuti, unakosa kumpelekea, lakini akishakufa ndio unapeleka ile kabuti kwa kaburi lake. Mama yako anakaa akikuitisha blanketi, ama shosho anakuitisha blanketi, anakuambia Disemba ukikuja niletee blanketi, Disemba ikikuja niletee blanketi. Wakati amekufa ndio unakimbia ukilialia kwa kaburi na blanketi. Agano la kaburi linafanyaga mambo hivyo. Unajikuta ya kwamba wakati mtu amekufa ndio unaanza kumshughulikia. Wewe hujawahi kuona, na uniambie kama hii ni neno la Bwana. Unakuta your mom hana meno sahi, lakini akikufa wakati anaenda kuzikwa ndio unasema asizikwe kwanza, umununulie meno ingine. Anaenda kuwekwa meno wakati amekufa. Unaangalia mambo zingine unajiuliza ni nini kinaendelea. Kumbe kwenyu mumeweka agano na kifo, mumeweka agano na kaburi, mumeweka agano na mauti. Wakati mtu amekufa ndio mnasherehekea, ndio mna celebrate. Unakuta brother yako wakati yako hai haukuwahi kumnunulia nguo, lakini wakati amekufa unainua mikono juu kwa komiti, ate suti msishughulike, ni mimi nitashughulikia suti. Unakuta your own sister huko kijijini nyumba yake imeharibika na inataka tu 3,000 ili itengenezwe, lakini akikufa kwa sababu ya baridi ndio unaenda kununua jeneza ya 50,000 na ulikuwa unahitajika tu 3,000 umsaidie asikufe. Si ndio ninaongea agano la kifo, agano la mauti, agano la kusimu ndio inafutaga watu kufanya vituko zingine kwa kaburi. Unakuta Kenya watu hawawezi kulipwa ili wafurahie nini harusi, ati waende waseme riririririgemi. Lakini unakuta kuna watu wanalipangwa professionally walie kwa sababu ya kifo. Unakuta huko Western watu wanalipwa na wanalipwa walie kwa mazishi. Kwa hivyo unaona agano la kaburi, agano la mauti ni nzito namna hiyo. Agano lingine ni hili, wale wa mama wanafanyagwa tumbo lao kuwa agano la mauti. Akishika mimba mtoto anakufia kwa tumbo. Akishika mimba mtoto anakufa. Tumbo lako sio kaburi. Tumbo lako la saa hii ninakutabiria agano lililowekwa kati yako wewe mama na kaburi, hivi kwamba kila kitu kinaingia kwa tumbo lako lazima kikufe, kizaliwe kama kimekufa. Ninaondoa hiyo. Watu wengine wamewekewa agano la damu, lazima ajikate. Kwenda tu kukata boga unajikata, hiyo ni agano ya damu. Road accident ni agano ya damu. Hizo maagano zote ninaziondoa kwa maisha yako katika jina la Kristo Yesu. Na ule msukumo wa unabii ambao ninausikia ndani yako, Mama ambaye unanitazama saa hii, shika uzazi wako saa hii nikutabirie. Baba, katika jina la Kristo Yesu, agano la kifo ndani ya tumbo ya huyu mama, ya kwamba akishika mtoto lazima mtoto akufie ndani ya tumbo, ninaondoa saa hii. Wewe agano ya mauti, ondoka kwa tumbo la huyu mama katika jina la Kristo Yesu. Na huyu mama hatawahi kuzaa mtoto ambaye amekufa, na huyu mtoto mimba yake, huyu mama mimba yake haitawahi haribika tena katika jina la Kristo Yesu. Ninatabiri saa hii agano la kaburi liondoke ndani ya maisha ya huyu mama. Gari ya Kristo Yesu naomba na kuamini. Amen. Tuingie katika agano lingine, na ni agano la mchanga, agano la soil, kĩrĩkanĩro gĩa tĩri. Hili agano la mchanga ni agano ambalo linawekangwa mpaka na wazazi wetu wananunua mchanga, lakini wanatuwekea agano, ni nini tutalima, ni nini tutafanya, mpaka wanaweka agano na mchanga na wananena huu mchanga usiwahi uzwa. Ukienda kuuza ule mchanga unakuharibikia, maisha yako imeharibika. Na watu wengi Kenya, agano la mchanga limewakura. Utakapoona hausongi kwa maisha yako, kile unachowekelea kinaharibika. Ni agano la mchanga. Na agano la mchanga, suluhisho ni yale mahubiri mengine ambayo utaenda kuyafuata, utayafuata kwa YouTube. Agano lile lingine ni agano la mashetani, agano la majini. Watu wanaingia kwa familia yenyu, wanafanya mataabiko. Na hapa siongei kuhusu ati kuchinja busi. Watu wanafanya agano na shetani. Familia yenu inaigishwa kwa mashetani, inaigizwa kwa majini. Mnakuta usiku hamwezi kulala kwa sababu ya uko juu ya nyumba, kunyogwa usiku, kupewa chakula usiku, chakula utaki, unaokula chakula kimeoza, unakuta unapewa nyama ya ubwa iliyooza usiku. Utakapoona unaota usiku ukikula chakula bado hautaki, mpaka unakula unasikia kutapika. Hiyo ni maagano ya mashetani, hiyo ni maagano ya majini. Ni majini wanakuja usiku kukulisha chakula, na hata wanalishaga watoto wetu. Unakuta mtoto wako amekataa kukula sapa, unajaribu mpaka kumpikia chipo, the best food ya watoto, watoto wanakataa, lakini kakilala unakaona mwa, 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 na kana meza, unaona kakirudia tena, unashindwa nani anakapea ile chakula. Kumbe ni mapepo, ni mashetani na kalisha chakula usiku. Na kulishwa chakula usiku na mashetani inafanyaga mtu agojeke tumbo. Unajikuta mtoto mdogo, mtu amegojeka, amelala Kenyatta, anafanywa operation miaka nenda miaka rudi. Kwa nini? Analishagwa chakula na mashetani usiku. Sasa nimekuona venye unakulanga mpaka unakunywa, na hata kile unakunywa ni maji machafu. Unaota tu ati umeenda na barabara, umefika mahali pana sewage, unainama kukunywa sewage. Hiyo ni maagano ya mashetani, inakulisha takataka. Kama vile Hawa na Adam walilishwa matunda na shetani, the same same shetani ako na uwezo wa kukulisha chakula usiku ambao inakuingiza. Na saa hii ninatabiria huyo mtoto wako ambaye anasumbuliwa na tumbo, mpaka saa hii analia, ananyonya mpaka unampeleka hospitali, mpaka unaambiwa ati maziwa yako ndio baya. Huyo mtoto wako ninamuondolea agano ya mashetani katika jina la Kristo Yesu. Agano ingine ya mashetani ni wakati unaota unakunywa kitu kinakaa damu, viapo vya usiku. Maagano ya mashetani nitakuja kuielezea kwa kidani katika kipindi kijacho. Ninaingia katika sasa agano mzuri sana, agano ya Mungu, Covenant of God. Na tunapata katika kitabu cha Mwanzo 6 na mstari wa 18, tunaona venye Mungu aliweka agano na mwanadamu. Na kisha hapa ninataka kusoma agano letu. Ni agano la Mungu na ni agano kutuhusu, na ni katika kitabu cha Waibrania mstari wa 12 na mstari wake wa 24. Tuone agano ambalo huwaga ninalipenda sana. Waibrania 12 mstari wa 24. Maandiko inasema hivi: na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizia inenayo mema kuliko ile damu ya Abel. Nirudie tena. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyuziwa inenayo mema kuliko ile damu ya Abel. Now, nirudi pale Mwanzo Kwenye agano la damu. Damu ya Kristo Yesu ilikuja ikatuingiza kwenye agano jipya, agano ambalo si la buzi, agano ambalo si la mnyama. Na agano la Kristo Yesu haliitishagi kulipiza kisasi. Agano la damu hizi zingine zote zinaitishaga kisasi, lakini agano ya damu ya Kristo Yesu ilileta msamaha wa dhambi. Now, agano la Mungu ni rahisi sana. Agano la Mungu ni kumkubali Kristo Yesu awe kama mwokozi wa maisha yako, awe kama mwokozi wa maisha yako, ili uingie katika agano ya damu ya Kristo Yesu. Kuna agano lingine ambalo linaitwa agano la chumvi. Unaingia katika agano la chumvi, na agano la chumvi waga linaingia kwa mchanga. Mchanga wa kwenyu lazima unapoenda, na wale ambao tumeomba na wao na wale tutaendelea kuomba na wao, mnaonaga nikiweka mchanga agano la chumvi. Now nitakuja kukufundisha jinsi ya kuvuja hizi maagano zote, jinsi ya kuvuja agano ya damu, agano ya kaburi, kuvuja agano ya kusimu, kuvuja agano ya kisasi na kuvuja agano la mashetani. Na pia nitakapokuwa na kufundisha hiyo, nitakuja kukufundisha jinsi unavyoingianga kwenye agano la wachawi na waganga. Unaingizwa pale bila kujua. So hizo agano zote nitakuja kukuelezea ili uepukane na kifo. Na kuna mtu anataka kuniuliza pale, hizi maagano zote ninaingiaga nikipenda ama bila kujua? Unaingiaga wakati mwingine ukijua na wakati mwingine bila kujua. Unaingiaga bila kujua ama wakati mwingine unaingia ukijua. Unajiingiza kwa agano wewe ukijua. Kwa mfano, kutoa tithe kanisani ni kuingia kwenye agano na Mungu. So kutoa sadaka pahali pengine ni kuingia agano na wale watu. Na kuna watu baka tunakuaga kwa chama ya mazishi, na unakuta wewe una dabu, unasema mimi nitakuwa nikidabu ili nikikufiwa nikuje niletewe pesa nyingi. Unakuta uko na chama tano za mazishi na wewe uko na miaka 20, uko na miaka 25, unakuta mtu ako na miaka 23. Unaweka agano katika kuingia zile chama za mazishi. Sisemi ni baya, ni mzuri kwa sababu umepanga kukufa, umebudget kukufa. Sasa ondoa budget ya kifo, fanya budget ya kujenga nyumba, fanya budget. Mpaka wasee wengine hapa wanang'eng'ana kununua shamba ili wajue watazikwa wapi. Mtu anang'eng'ana kununua shamba ili ajue atazikwa wapi. Epuka agano ya mauti. Epuka agano ya kifo. Odoa agano la damu, odoa agano la kaburi. Nimemaliza, wacha nikuombee. Kama hujaokoka sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, uniokoe. Jina langu lifute katika kitabu cha mauti, uniandike kitabu cha uzima. Sitakufa, nitaishi kuziona fadhili zake Bwana. Na kuomba na wewe ambao umeteswa na maagano, Baba, katika Kristo Yesu, ninavuja maagano zote kwa huyu mtazamaji, ninazivunja na kuziharibu katika jina la Kristo Yesu. Na uganisha mtazamaji wangu na msikizaji wangu na damu la agano ya Kristo Yesu. Katika Kristo Yesu naomba na kuamini. Naitwa Paul Benaya, nimeokoka, ninahubiri pale Thika Town, opposite Thika Primary. Kanisa lile letu lingine liko pale mahali panaitwa BAT la Apostle James, opposite Kenyatta Secondary. Kanisa lile lingine ni la mhubiri wa pale Athi River, Reverend Steve Wanjara, ambaye atakuwa kwa kipindi wiki hii. Mtazame pale Saturday, ataingia kwa kipindi. Na makanisa hiyo ingine iko pale Kisaju na pale Isinya. Kanisa la Pastor John pale Kisaju na la huyo pastor mwingine jina yake ninalisahau pale Kisaju. Ni wapenzi wa kipindi cha Hallelujah. Mungu akubariki na wakupende.